Sasa hapa ndio tunaondokaje sasa? Mimi nashindwa kukuelewa mlevi.
Baba, unataka safari utaki safari ya kwenda mjini?
Nataka.
Haya, moja, mbili, tatu, tunaondoka. Tunaondoka.
Naenda. Naenda.
Haya, Miriam Chirwa.
Which one?
Kumbe wewe ndio umenipandia mimi.
Samahani.
Hebu shuka. Shuka. Shenzi. Kwa hiyo we baba, imekuwaje wakati mimi ndo nilikuwa juu yako? Kwa nini wewe umenigeuza? Leta, leta, leta pombe yangu. Shenzi time. Kwa nini umemwaga pombe yangu? Nauliza.
Nisamee sana ndugu yangu, maana yake mimi sijaelewa kwa nini nimekaa juu hapa. Maana yake sasa nitilivu kuwa juu kule nashangaa tunapinduka tu. Tunapinduka hivi. Tunapinduka kama vile makata pile ndio tumefikia hivi. Mimi niko juu wewe chini. Samahani kwa kukukalia kiongozi. Mambo zamzamu. Samahani sana.
Unapaonaje hapa? Hapa sio maskani.
Ndiyo tumefika. Wewe, hapa mjini. Nyumba hii hapa ya mama Kupakua hii hapa. Nyumba ile pale ya mama Kobasu. Anapika pika vitumbua. Nyumba hii hapa hii ya mama Lipemenda hii hapa. Ndio huku huku mwanangu sana.
Mtoto wa kiume kuwa mweupe afu kawa mwoga, unawadhalilisha wanaume wenzio. Na hapo mmekutana tu na mziki wa mtoto wa kike Crown. Siku mkijichanganya mkakutana na mziki wa Nyawawa, hapo ndipo mtakapojua kwamba hata mtu mzima ana uwezo wa kuita majuma.
Da! Bwana asante sana na kushukuru wangu hadi nikukumbate kwanza. Asante sana kwa
Hey, toka shetani.
Hautaki shobo?
Yes.
Basi ngoja nikushukuru tukimbali mbali. Bana mimi ndugu yangu nakushukuru kwa kunifikisha nyumbani hapa, ndina hamu kweli ya kwenda nyumbani kumuona mke wangu. Samahani kwanza kabla sijaondoka. Wewe unaitwa nani vile rafiki yangu?
Naitwa Maganga Kani, almaarufu Mbosso wa bei ya jioni.
Mbosso Khan wa bei ya jioni. Hapo sawa. Maana sura hii ilivyo chacha hivi nilitaka kushangaa ufanane na Mbosso sura. Hapo sasa kwenye bei ya jioni sawa sana. Haya, unapatikana wapi huku kama nikitaka kukuletea labda zawadi? Maana yake hapa mfukoni mweupe pesi na hela.
Pale mwanzo ulisema mimi sura yangu nini? Nimefanya nini?
Mwanzo pale nimesema we Mbosso, si umesema Mbosso Khan bei ya jioni?
Basi mimi sijakusikia vizuri. Bwana mimi bwana, yaani wewe ukitaka kunipata tu, Yaani pale mtaani kwangu njoo, sikwambie tu, jamani, kwa Mbosso ni wapi? Wanakwambia ah, Mbosso Beyo ni pale. Unajua baba, mimi kule mtaani kwetu watu wananiambia, jamani, umefanana na Mbosso. Hey, mpaka mademu wananiambia eti mimi ni Mbosso.
Mama yangu wewe wanakudanganya. Ah, asante Mbosso, mimi niweze kukushukuru na mimi niweze kuwa nyumbani hivi unavyoniona hapa, naam kweli kuwaona wazazi wangu, na hamu ya kumuona mke wangu na upukutu bara. Kwani wewe hujaoa?
Bwana, mimi ndugu yangu mke sina. Sina mke wala demu unavyoniona. Kila nikitongoza mwanamke anasema sura yangu mbaya. Nasema jamani, si mliniita Mbosso lakini asa mbona nikitongoza mnakataa? Eti yo pua yangu kama nundu ya ngamia, eti na jicho kama vile chatu kabanwa kwenye mlango. Ah, jamani.
Wanakudanganya, wanasema we mbaya.
Eti.
Wanakuonea tu.
Yaani na umboso wote huo.
Aya, mimi ngoja niwahi nyumbani. Goodbye rafiki yangu Mbosso wa bei ya jioni.
Hey, Kola. Hey, uko wapi? Sema jamani, una feli. Nilishakwambia kwamba tuwe tunatembea wote. Wewe unajua kabisa kwamba tuna mission ambayo tumeipanga. Alafu nakaa mbali. Leo tulikuwa tunamaliza mission yetu kabisa. Bwana nisikilize. Nimekutana na yule jamaa. Nimempiga jiwe la kwenye upala na kwambia kanikimbia. Laiti leo tungekuwa wote tayari wangekuwa wameshazika sasa hivi. Ndio. Mimi tu peke yangu hapa kanikimbia. Tungekuwa wote. Nimekutana naye kanitisha. Kaokota jiwe piga la kwenye upala akawa ameanguka kazimia. Nimemchungulia kashaondoka zake bwana. Wewe ndio umefailisha mchongo mzima. Basi poa. Ila mwanangu, hichi kitendo kisijirudie tena, mimi kutembea peke yangu. Wewe ndo mlinzi wangu na mimi ndo mlinzi wako, afu nakaa mbali. Basi poa. Ila huyu jamaa angenikamata leo angeniua. Hata hivyo na bahati.
Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Ah, samahani, wewe ni mwenyeji mitaa hii?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Naitwa Mzee Kihangaiko. Nakaa mitaa ya hapo chini, mitaa ya Nkena pale. Eti unaweza ukawa unajua sehemu ambapo anapatikana mganga wa kienyeji?
Kwa mtaa huu mganga alikuwa anaishi hapa, ila kwa sasa hivi tayari ashafariki. Kwa hiyo sijui nikusaidiaje mzee wangu.
Kweli siku ya kufa miti nyani huteteleza.
Kwani ulikuwa na shida gani?
Nilitaka niende nikapige ramli. Yaani nikaangalie kwa jicho la tatu. Nataka nikamwangalie mwanangu amepotea. Mpaka sasa na siku kibao hajaonekana nyumbani. Kila tukimuuliza mke wake anasema yupo kazini, yupo safari. Na mke wake mwenyewe sielewi. Mimi nahisi tu mwanangu atakuwa akashakufa tayari.
Pole, huyo mwanao ni nani?
Anaitwa Nyau.
Nyau? Yaani Nyau ni wewe, tumepishana hapa dakika 2 wiki.
Wewe Nyau unamjua?
Nyau mimi namjua.
Umepishana naye wapi?
Yaani tumepishana hapa. Yaani yupo hai hai, sijui anawahi wapi.
Kavaaje kama kweli unamjua?
Amevaa shati la blue, chini kavaa kama lishuka limeshonwa.
Na miwani?
Eh.
Basi mwenyewe. Asante sana.
Kaka. Habari mkaka mzuri.
Unasemaje dadangu? Maana na haraka kama naenda kuzima moto hapo.
Naomba tuongee kidogo.
Hala hala sio mapenzi tu.
Acha uoga bwana, njoo. Habari yako kaka mzuri?
Safi.
Sasa mbona unanikazia hivyo sauti? Samahani kwa usumbufu kakaangu. Mimi hapa naitwa Jazira. Yaani nikwambie kitu kakaangu. Mimi katika zunguka kote, yani dunia nzima, sijawahi kuona mkaka handsome kama wewe. Yaani sijui nikwambie.
Samahani dadangu, nenda kwenye pointi. Naona unazunguka sana. Tuingie kwenye pointi na haraka.
Kusema ukweli kakaangu, tangu nikuone kule mpaka unafika hapa, yaani moyo wangu umelipuka, yaani nimejikuta nimekupenda kiufupi, yaani naomba tutengeneze mahusiano.
Nya! Unafikiri mimi sije kushutukia? Unataka kunipeleka tena porini we dada, una akili sawa sawa? Toka unaniita hapa nilishagundua tu. Unanilembulia macho, unalainisha lainisha macho, maana yake nini? Unafikiri na nasa? Ya hii umekula mwila dadangu. Unavyoniona mimi na msimamo wangu. Tena nikwambie tu mimi hapa unavyoniona hivi sijawahi kutumika hapa. Nimeambiwa nitunze uvulana wangu mpaka naingia kaburini. Tena nasikia kwamba tunavyoendelea kutunza uvulana wetu baadaye tunaweza kulipwa na serikali. Kwa hivyo umeshindwa, ukome. Upo nyanyo?
Bana.
Eh! Allah. We! Niache we. Wewe.
Kumbe amejifunza. Safari nimejua kumbadilisha. Maskini. Kamekonda kammekangu. Kamekuwa kadogodogo.
We mama, Malaika. Unajua anaitwa na nani we? Eh? Sogea mama, usiniogope, mimi sio muuaji, sio muuaji. Unaitwa na mtu mzito hapa mjini, anaitwa Anko Mafix, sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi. Mwanaume anajitunza na hajaye kuingia guest. Unakwama wapi hapa? Angalia body, angalia muscles, full body manake ni mwili wa mapenzi. Usifanye masiara. Sogea basi mama, mbona unipi ushirikiano eh? Sogea kidogo basi upate bahati hiyo.
Nakusikiliza.
Nakupenda sana. Umebahatika kupatikana na mtu. Umebahatika, niseme una nyota, nyota imewaka. Sogea mama, usiogope. Sisi hapa mjini ukifika lazima upokelewe na watu. Unafeli. Unajikwamisha.
Angalia uso ulivyokuwa na mvuto, angalia mvuto wangu, angalia mafuta, ndio utajua kwamba huyu ana hela, hataki kujitangaza. Ndugu yake GSM hapa.
Nimekukubalia.
Unaona babatika. Jiachie mama, ukiona mimi unatakiwa ujiachie. Sasa labda mimi nikupe kitu ambacho kizito, unaomba usogee kidogo mpenzi wangu. Usiniogope, usiniogope. Umenielewa? Usiniogope. Kwanza nashukuru kwa kunikubalia mama. Umepata bahati nzuri sana. Supu ya mbwa wanaliwa?
Ya moto.
Supu ya mbwa inaliwa ikiwa?
Ya moto.
Supu ya mbwa inaliwa ikiwa ya moto. Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi kutumia muda mwingi. Hata nguo mpya hutaki kuivaa ikiwa nyumbani. Unataka kuivaa hapo hapo. Umeinunua tu first. Nilikuwa naomba tu. Wa mkubwa uelekezwe. Utafuta hata jumba tu. Unaelewa?
Sawa, nimekubali.
Mtoto. Nataka nikuoneshe balaa mama.
Hizo mbwembwe zako ambazo unataka kuzifanya hapo. Twende ukanionyeshe huko kwenye huo mji.
Umesemaje?
Hizo mbwembwe zako hizo. Nataka twende ukanionyeshe kwenye huo mjumba, sawa kipenzi?
Ndio nilichokuwa nakupendea mama. Sauti ya simba, sauti ya mamba mbaya. Umenikosha. Let's go.
Sijui ni
Mama yangu, mama, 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 mama. Ah! Mbona tunatoka kule nayo?
Sasa ilikuwepo imeenda wapi?
Wakati tunatoka pale tupo, mimi nashika mara mbili na hakikisha ipo. Na ilivyokuwa inasumbua nikaiweka juu. Sasa nafika ndani hamna. Imekwenda wapi? Kibaya zaidi wameichukua complete, yani full mkoko. Hakuna purukushani.
Unajua ni msumbufu sana. Yaani mimi umenitoa kule, nimekuja hadi huku imradi unipelekee huo moto nilioutaka. Mambo yenyewe ndo haya.
Aibu gani?
Mtu unanipigia tu kelele, kumbe mtu mwenyewe Fatuma. Haya we mtu mzima ovyo. Show ipo ama niondoke zangu?
Wewe nimeshakwambia imetoka kabisa na wameweka si ya kike ya si ya kizungu, wameitoa kabisa, yani full mkoko. Tunafanyaje hapa? Hapo nataka tusagane. Enda zangu. Uishama.